Wakaenda kusema kwamba huko Ulaya sisi tulikuwa tunataka kukamatwa tuuliwe na serikali ya awamu ya tano. Yaani Magufuli aliwahi kusema kwamba anataka kumkamata Ngurumo. Kwa hiyo sasa kuna kakundi ambako kalikuwa kapo kwa ajili ya kumdhalilisha Rais Magufuli. Na walikuwa wanashirikiana mpaka na baadhi ya watu wa chama chake, baadhi, sio wote. Mimi nikajitoa muhanga. Kwanza mimi nilijua watanitanguliza mimi kwanza, lakini nikashangaa katangulia Magufuli. Sasa mimi nilijitoa muhanga. Yaani wangejua wangenitanguliza tu mimi wakumwacha mzee aendelee kufanya kazi zake. Kwa sababu kitendo cha kuondoka rais ni kama bomu la nyuklia. Yaani Tanzania tumepigwa na bomu la nyuklia, kitendo cha Magufuli kufa. Sio jambo rahisi na sio jambo jema. Watanzania wanaweza kuwa wanafikiri ni jambo dogo, lakini kwanza kwa utamaduni wetu. Alianza Mwalimu akamaliza, Mwinyi akamaliza, Mkapa akamaliza, Kikwete akamaliza. Huyu ameondoka ghafla tu, yaani hata hatuelewi. Kwa hiyo ni sawa na kupigwa bomu la nyuklia kama nchi. Kwa mimi nipambana na wale wahuni wale wakiwa wanamdhalilisha sana rais. Sasa mkisema eti uhuru wa habari kwa sababu Ngurumo na wapinzani wote mheshimiwa karuhusu kukosolewa, sio ukosoaji ule, sio ukosoaji wa kumtukana rais. Unaona eti ndio uhuru wa habari? Uhuru wa habari ni kumtukana rais? Uhuru wa habari ni kumdhalilisha rais? Yaani wewe unaposema maneno ya ovyo ndio uhuru huo? Hata kama amekuruhusu haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. La pili, usema wapinzani.
Nilikuwa nimesema vyama vya upinzani vyatangaza kuisapoti.
Mimi kwa maoni yangu jambo jema. Yaani wapinzani kumsupport Rais Samia ni jambo jema. Kwa sababu mwisho wa siku nchi si yetu wote bwana. Lakini natoa tahadhari moja kwa hawa wapinzani hawa. Wanaweza kuwa wanasema wanamsupport Mheshimiwa Rais wetu wakiwa na target yao. Kwa sababu hakuna chama cha upinzani ambacho hakihitaji kuongoza dola. Sasa wale wanaweza wakaja na ile mbinu kwamba ukitaka upambane naye ungana naye. Ukitaka upambane naye ungana naye. Kwa hiyo wapinzani wanaweza wakaja kwa njia hiyo kwamba tunampenda Mheshimiwa Rais, tunamsupport na vitu kama hivi. Kumbe target yao ni 25 tu. Na ninachokiona hapa unajua kuna watu, mimi nimeangalia, kuna watu ambao Magufuli katika jambo kubwa ambalo alilifanya, acha madaraja, acha miradi, acha maendeleo, jambo kubwa sana ambalo hayati Magufuli alilifanya ni kuwaingiza kujiamini wa Tanzania wale wa kawaida. Yaani aliwajaza kitu kichwani wale wa Tanzania wa kawaida ambacho yani hawaelewi. Ukiwaambia habari ya Magufuli bila kujitafakari, wanaweza wakaingia barabarani. Kwa hiyo kuna kitu aliwajaza wale watu wa kawaida. Yaani achana na mambo aliyofanya mengi sana. Kwa hiyo wapinzani wanataka kucheza na ngoma hii. Lakini ninachokiona ni kwamba 2025 huenda wakamtumia Magufuli kwenye kampeni. Yaani wanawaandaa CCM. CCM wakaanza kumdhalilisha huyu aliyekuwa rais wao. Alafu wapinzani nao wakaungana nao. Alafu 2025 namuona mbona anapanda jukwaani. Yaani Magufuli alikuwa anafanya mambo mazuri, CCM alimsaliti. Ndio kitakachotokea. Kwa mimi natahadharisha CCM. Yaani CCM wasifikiri siasa ni akili. Yaani kwa hiyo wapinzani wanaweza wakaja na mbinu ya kujifanya wako karibu na Mheshimiwa Rais, wakawaadaa CCM, alafu wapinzani hao hao wakaja kumtumia Magufuli kuomba kura na ushindi kwa wananchi 25. Kwa mimi ni jambo jema kuungana wapinzani kumsupport Mheshimiwa Rais. Ni jambo jema kabisa na mimi na support. Lakini tahadhari yangu kwa sisi kama chama tawala, uchaguzi wa 25 sio jambo dogo. Utakuwa ni uchaguzi mgumu kupata kutokea. Na wapinzani wanakaa wanatafakari ni namna gani tutaibiti sisi kuondoka madarakani.
Nimefuatilia uchaguzi ule wa Kigoma kule, majimbo mawili. CCM waangalie sana. Yaani wasijisahau. Na wasaidia kama wanaharakati kuwakumbusha wasijisahau. Wasijisahau, narudia tena. CCM wasijisahau. Kwa hiyo wapinzani watakuja na mbinu hiyo. Maana ukiangalia sasa hivi kina Gurumo, kina Fatuma Karume, kina Mbowe, kina nani, ni jambo jema. Lakini je, CCM iko tayari kuondoka madarakani kupisha wapinzani? Na kuachia swali. Kuna swali lingine?
Na mimi na swali moja tu linahusiana na masuala ya mkataba wa bomba la gesi. Tanzania na Kenya zimesaini mkataba wa kusafirisha gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya. Lakini baadhi ya Watanzania wameonyesha kutokubaliana kabisa na mkataba huo, wakitolea mfano kuwa gesi kwa sasa inauzwa 55,000. Sasa wanakuwa na ile hofu wakidai kwamba ikienda Kenya wanahofia itapanda mara mbili yake. Sasa wewe kama mwanaharakati unatoa maoni gani?
Hilo ni swali gumu sasa. Mimi naomba nisilijibu. Kwa sababu unajua rais ni rais, rais alikwenda Kenya na mimi nilichofundishwa kama mimi, rais akiamua jambo lazima tumsupport. Na wajibu wangu mimi ni kuhamasisha Watanzania wamsupport rais. Sasa swala la gesi kuuza 55,000 sikaenda kusaini huko, mimi nadhani ungemuuliza Msigwa kama msemaji wa serikali na msemaji wa Ikulu cha kwanza, ama si ungemuuliza nani, lakini mimi hilo liko nje ya uwezo wangu.
La mwisho nataka nimalizie, ipi nafasi ya vyama vya siasa baada ya hiki ambacho amekifanya kwa sasa kutangaza kuungana?
Rudia tena.
Ipi nafasi ya vyama vya siasa hususan vyama vya upinzani baada ya kutangaza kwamba sisi tunamuunga mkono, nafasi yao?
Mimi nafasi ya wapinzani kuelekea 25 mimi naiona kama of course CCM akilala, naona kama upinzani utakuwa mkubwa sana. Yaani nachokiona, tatizo wapinzani wa Tanzania pia ni maji ya moto huko hujaa. Lakini wanayo nafasi kama watajipanga, kama watajiunda vizuri. Kwa sababu mimi hofu yangu ni kwamba kizazi hiki cha sasa cha kwenu baadhi sio cha kawaida sana. Na unajua kizazi hiki kimezaliwa wengine hawamjui Mwalimu, hawamjui Karume, hawamjui Dr. Juma marehemu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi kubwa sana kuwashawishi watoto wetu sisi hawa, unawakonvinsi kwa lipi ili waje wakuelewe. Ndio maana nimekuambia Rais Magufuli amefanya mambo mengi, lakini kubwa alilolifanya ni kuwaaminisha Watanzania kwamba wanaweza na kuna kitu wanacho kichwani. Kwa hiyo kuja kuondoa hilo la kwamba Watanzania sisi tunaweza. Yaani wale wa machinga, mama ntilie, bodaboda, si nani, watu wa saruni, si nini nini. Yaani ni shida. Kwa hiyo wapinzani wanahitaji kwanza kujipanga. Moja, tatizo la wapinzani wenyewe hawako wamoja. Zitto ana kivyake huku, Chadema kivyao huku, Lipumba kivyake, na wakifikaga wale wakati ule wa uchaguzi ndio wanabomoka kabisa. Lakini wakijipanga vizuri kuanzia sasa. Na jambo lingine ambalo linawapagaranisha, yani kuna chama kinajiona kwamba chenyewe ni bora kuliko chama kingine. Lakini kisiasa wanatakiwa waungane kabisa. Yani wasijione kwamba sisi ni zaidi au sio zaidi. Kwa sababu kupambana na CCM inahitaji shughuli nzito. Na CCM je, inaweza kukubali kutoka madarakani? Hilo nalo ni swali lingine na jambo kubwa kweli kweli. Yaani kuiangusha CCM unahitaji ujipange. Na kujipanga kwenyewe sio kwa kumtumia Zitto na Mbowe.
Shughuli ndefu. Kwamba Zitto na Mbowe waiondoe CCM. Wanatakiwa wagurumu watu wapya wenye ideas mpya, mawazo mapya, wenye ubunifu mpya. Lakini ubunifu ule ule kila siku wale wale tu. Lipumba yule yule, Mbowe yule yule, Zitto yule yule. Ni ngumu. CCM wao unaona akaondoka Magufuli, amekuja Samia. Samia anakuja na ideas zake kwenye chama. Yaani wao wanabadilishana. Sasa hata wapinzani nao wawe na utaratibu huo wa kubadilishana. Kwamba leo anakuja huyu basi tumwachie na huyu. Kwa sababu kila binadamu amezaliwa na akili yake na ubunifu wake na mitazamo yake. Kwa sababu lingine, wewe dada unataka kunichonganisha wewe. Swala la bomba hilo bana. Wa Kenya labda niseme hivi. Anyway, ngoja nimalize. Wa Kenya mimi kwa mtazamo wangu sio watu wazuri sana. Yaani kwenye nchi za Afrika yote ya Mashariki na Afrika, Wakenya sio waaminifu. Yaani Wakenya ukimuingiza Mkenya kirahisi rahisi nyumbani kwako anakumaliza. Ndio wazo wangu. Wakenya wafai kwangu mimi na hayo ni maoni yangu.
Asante, mimi naitwa Ben Majata, natokea One TV. Swali langu ni kwamba kuna wakosoaji ambao tumekuwa tukiwaona kwenye mitandao ya kijamii, mfano Kigogo na wengine wamekuwa wakikosoa kipindi cha hayati Magufuli, lakini hao bado